Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes wamama wengine wanaolewa mahali ili wapate ujasiri ya kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu awasaidie sana. I want God to help you. Hata Moses amewekwa in the land, in the river banks. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mfalme akakuja akikuja kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alielewa kwamba kuna mtoto ambapo imewekwa mahali, amewekwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. And the grace of God was with Moses. Akaambia mjakazi wake, ulete huyo mtoto kuona is an Hebrew. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When God amepanga mambo ya maisha yako, hakuna shetani yule atapata maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Moses alichungwa na mama yake. See the intention of God whenever God is working in our life. Bwana Yesu asifiwe. Hata Moses amekuwa kiroho, hata Moses amechelewa, akaona watu wao wakiteswa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mama Moses anachunga yeye akiambia wewe, you are not an Egyptian, you are an Israelite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hata wewe unaolewa, unaenda unaambiwa you are not of that family but you are of this family because of the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Moses amerealize, hata Moses, because the Bible says that we should be transformed by the renewal of our mind. The life of Moses ikabadilika, akajua kwamba I'm not an Egyptian but I'm an Israelite. Bwana Yesu asifiwe. Tunalia siku ya leo kama kanisa tupate watu wanajielewa kwamba we are not of the world but we are of God. We are not of the world. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moses akaua an Egyptian akatoroka. Ndio maana sasa anatoroka tu. Chapter number 3 is talking about Moses in the land of Jethro. Bwana Yesu asifiwe. So atameua the Egyptian, haikujulikana. The second time akaona wengine wanapigana, mwingine akaambia, "You want to kill me the way you kill our brother?" Akajua mambo yake inajulikana. Akafanya nini? Akaenda to a certain point. The first place ambapo Moses alifika, alifika wapi? Alienda kwa kisima, akapata nani? Alipata nani? Bwana Yesu asifiwe. Alipata nani? Kiboko ni normal. Huh? You know, God amekuwa amejipanga mwenyewe. Anajua Musa ametoka the land of Egypt. Anatoroka, but anatoroka, anapata watu wengine. Alipata wasichana, if I'm not wrong, wakisaidia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Akasaidiana vizuri, kusaidiana vizuri, wasichana wakaenda kwao, akaambia baba yake, kuna mtu ametusaidia. Wakarudi for the second time, ndio maana akaenda na Moses. Bwana Yesu asifiwe. This how God is working our life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matinde kamang'unet en sobet, kuna venye Mungu amepanga maisha yako iendelee. Bwana Yesu asifiwe. I was just perusing something.
I want to talk about separation for God purpose. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Separation for God purpose.
Kujitenga kwa ajili ya mipango ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Na tutapata maandiko kutoka katika kitabu cha Genesis.
Kinyoru siret en kitabutab Taunet.
Genesis chapter 22.
Taunet 22.
By Amen.
Amen.
Genesis chapter 22.
Taunet 22.
We want to see about the story of Abraham and his son Isaac.
Kimoche keker story nebo Abraham ak Werinyin Isaac.
Abraham was a servant of God.
Abraham ko ki kiboityotab Jehova.
And before getting Isaac,
Ako kingotom kosich Isaac,
he was commanded by God,
ko kian kolenji Jehova,
"Come out from the lineage of your people."
kolenji mong'un en oretab biikwok.
Bwana Yesu asifiwe.
Losunot Jesu.
This was to show that
Kimoche kobor ne inoni?
God
Kimoche kobor kole Mungu kimoche kotaban inendet
wanted to separate him from the seeds.
en tengekwogik.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
From the seeds.
En tengekwogik.
En keswek. Bwana Yesu asifiwe. The seed.
Amen.
So Abraham was called
Kikikur Abraham
to come out from his father.
komong'unen ele kimi kwanda.
We know that they were moon worshippers.
Kingen kele kiote ichek arawet.
Hallelujah.
Haleluya.
But they were worshiping
Lakini kingote, kiote kit nemongen.
what they don't know. But when God called him,
Lakini kingokur inendet Jehova,
God wanted to show him something.
kimoche koborchi inendet kiy.
He wanted to show him
Kimoche koborchi kole
the true worship.
otisiet nebo man.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
That's why he called him,
Noton amune kikur Abraham.
"Abraham, leave your people, come, I will show you the land that I am taking you."
Akolenji Abraham, ichunde biikuk ak inyon asioborun en ele amutin.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
When you want to walk with God,
Yon imoche asiboisie ak Jehova,
you have to obey the voice of God.
nyolu ikas it sautinyin.
Abraham obeyed God
Abraham ko kikas it Jehova akosib inendet.
and he follows God. Even though he don't know where he was going,
Ot ingandan kimakongen ele kiwendi,
but he follows God because he obeyed God.
lakini kisib Jehova amun kikas it Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
God wanted first to be worshipped.
Jehova
Mache korok kilos.
moche kilos inendet Jehova
Bwana Yesu asifiwe. So that he will release the blessings.
asikochunda kaberuret.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Kama Abrahamu angezidi kuabudu miungu,
Angot ko Abraham ko kitakotestai koot konomonik,
kuabudu ile mwezi,
koot tuguk chekibokongen.
Mungu angeachilia baraka.
Jehova ko kimatochundo kaberuret.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Because the Bible says
Amun mwoe Bible kole
you will not worship
amot
what was created
kit age tugul nekikichop
because it is not important than the Creator himself.
amun mobo maana kosir inendet nekichobe tuguchoton.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
That's why even us,
Noton amune akot ak echek
we are not commanded
makilenchech
to worship our pastors
keot kiboitinikyok o keot nabii, lakini mwoe ng'oliot kole okasit ichek ako okasit ichek.
or to worship the prophets. But the Bible says, hear them and obey them. That might be clear.
Kikimwa noton komie.
God did not say, worship any man or worship any image,
Mungu hakusema kwamba muabudu binadamu yoyote ama uabudu chochote kile kimetengenezwa, kwa sababu muumbaji ni mkuu zaidi kushinda viumbe vyake.
because the Creator is the great than the creation. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why God called Abraham
Hiyo ndiyo sababu Mungu alimwita Abrahamu na
and he take him to the promised land.
akamchukua kwa mahali ambapo alikuwa ameahidiwa.
Na mahali pale ndo Abrahamu alibarikiwa.
Ako eng yoton nekinyor kaberurenyin Abraham.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Na kabla Abrahamu abarikiwe
Ako kingotom kiberur Abraham
kwa mali nyingi ya dunia
en malik chechang chebo ng'wonynduni
na ahadi ambazo Mungu alimpa,
ak tuguk chekiangemwochi inendet,
ilibidi kwanza aahidiwe
kiyach korong kiyomis inendet akobo werit.
kiamis about the son. Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
And we know that
Ako kingen kele Isaac
Isaac was the son of the promise.
ko ki werit nekibo koyomiset.
We are not talking today about the son of the maid servant.
Making'ololen werit nebo Abraham Ilosunot Jesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea the son of the promise
King'ololen werit nebo koyomiset.
ambao Masia alitokea pale.
Ako noton ii lekimong'unen Mesia yoton.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
So one day
En betut agenge Jehova
God gave Abraham the son
kikochi Abraham werit
and he tested him.
akopiman inendet.
At the night
En lang'atut
he appeared to Abraham
komongchigei Abraham akolenji
and told him, "I want you to give me your son."
kole amache ikonon wering'ung.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Hata kama ni wengine hapa
Ot nda biik alak en yu
hatungekubali kupeana the only son,
ko kimatokiyoni kekoite werit ne inegen.
na tumengoja kwa miaka mingi sana,
Kokoikany en kenyisiek chechang.
hadi Sarai anamwambia si ulale na mjakazi
Kole tor kolenji Sara nimobur ak kiboitiot asisich lakwet.
ndio upate mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
So there is a main story
Miten story ne noton
behind that story.
nemiten batai en story noton.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Abraham had to wait for long.
Kiyach kobur en betusiek chechang Abraham.
But when God has given him the son,
Lakini kingokochi werit Jehova
he wanted again the son.
komach kora werit niton.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Ni Mungu ndiye anapeana na ni Mungu ndiye anachukua.
Jehova neikoito ko Jehova neibe kora.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jehova.
Hata baraka yako Mungu atakujaribu.
Ot kaberureng'ung kikonin Jehova kopiman.
Anaweza kukuambia, for this long
Tot kolenjini amun kibur kasarta ni kirikany kasini mising.
umengoja kazi sana, sasa nataka kukubariki.
Amache aberurin.
Kwanza nakubariki na kazi ya ofisi,
Amache aberurin en kasitab ofis korok.
maana umeniamini na umeningoja.
Amun kaiyanan ako koikanyan.
Alafu the first salary
Ako salary neinyoru netai
anakuambia nipatie yote.
kolenji konon tugul.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Na hata hujanunua kiatu.
Ako tomo kial kuyot.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Haujanunua hata nguo ambayo iko out of fashion.
Kotom ial ngoroik chekokoit.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
So what you will do, utaanza kwanza kuwa na double mind.
Kit neiyoe inomi ibwoti konyil oeng.
Ng'wanya hochi anakoteni.
Sijui nimpe alama ikae.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Na ukianza kudoubt Mungu,
Ako yeinam itomchi Jehova kosto kaberuronikan.
anaondoa ile baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
But Abraham hakudoubt Mungu,
Lakini Abraham ko kimatomchi Jehova.
alitii, he obeyed.
Kikasit Jehova. Kikasit Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Ukisoma the story
Yekisoman story
utapata Abrahamu ameamuka very early kabla watu wengine hawajaamuka, na akaenda hadi mahali Mungu alimwambia, hapa ndio utaniinulia madhabahu,
kinyoru Abraham king'et subui mapema kotom kong'etyo biik alak ak kwo akoi ile kikamwochi Jehova kole yuton neichobwon kapkorosu, yuton neikonune wering'ung ak ikonon kou sacrifice.
hapa ndio utamchinja mwanao na utanipatia kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
So Abraham understood the secret of success
Abraham kiikuyo Abraham siri nebo kebor en sobet ko kekasit
is the obedience and to wake up very early.
ak kesib keng'et.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
I want to show you something.
Amache aborun kiy.
Unaweza kuwa umehangaika, haubarikiwi, maana you are lazy.
Imuche kokoiseret meberuroksei amun i lazy.
Hauamki masaa ambapo unafaa kumtafuta Mungu.
Mesib ing'ete yenyolu icheng'e Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
This was the right time for Abraham to seek God, because very early in the morning ndio uwepo wa Mungu iko.
Kito kasarta nito nekinyolu en Abraham kocheng'e Jehova. Amun en subui mapema komiten presence nebo Jehova.
Ukiamka mapema uende kwa magoti yako
Yon kesib ing'et ak iwe ituny
utafute uso wa
Kusucceed, sio ya kuambiwa
Siri nebo borotet